Ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nikwambia na mtoto mkubwa eh?
Haki ya Mungu ya kijana.
Anaitwa Alex.
Alex, sijui nikwambie jambo.
Siku moja wewe Sheila ukiona unafunga ndoa, siku moja ukiona unafunga ndoa utafanya nini? Utafurahi au?
Sijampiga mtoto wako, siwezi kumpiga mtoto wako. Sawa, hilo naomba ulielewe.
Tangu siku tulivyoonana nikaona
Kweli
kama nakuhitaji.
Kudanga kote, kudanga kote mimi nakutafutia mabwana, wewe leo akunifanyia hivi. Mimi.
Hizo biashara za siku siku umeanza lini baba?
Shit.
Eh? Tena unaniambia kabisa shit.
Ina maana tuaminiani sasa hivi, si ndio?
Biashara za usiku umeanza lini? Niambie wewe nisikilize, usiniambie kwamba usingerudi ungefanya nini.
Nisingerudi.
Naomba uniambie ninaondoka hapa ninaenda wapi, ninaenda kufanya nini, sehemu fulani, kitu fulani, muda fulani narudi. Haya, naomba uniambie.
Ina maana kila kitu ninachokifanya mimi wewe unakijua.
Sasa huko unataka kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo mimi kila nikitoka nikienda sehemu unataka kujua naenda wapi, naenda kufanya nini?
Ndio, wewe si mume wangu. Nani wewe utaenda kumwambia nani hayo mambo zaidi yangu mimi?
Leo unaongea hivyo? Wewe nisikilize. Mimi ni mumeo na nimekwambia nakwenda kuongea mambo yangu ya business. Sawa? Chakula nitarudi nitakula. Kama kukuaga imekuwa kosa, bye.
Carlos. Twende ukale.
Nikirudi.
Na utoki hapa. Carlos, unataka unipandisha mashetani ya Kichaga eh? Eh? Twende ukale nimekwambia. Twende ukale.
Hii tabia imeanza lini?
So imeanza lini?
Kwa nini unalazimisha nikale? Umeniwekea nini kwa chakula? Unataka uniwekee mbata la Kichaga? Baadaye bwana, hebu acha utani. Tutaonana baadaye. Sawa, ngoja nimwahi huyo.
Eh. Eh. Haki ya Mungu.
Ha! Alex, kweli? Umenisikitisha sana. Sana. Yaani sikutegemea hii kutoka kwako.
Hapana mama. Wewe unajua wazi kabisa mama, mimi na hisia kama watu wengine.
Yaani hisia hizo usipoweza kujicontrol. Yule rafiki yangu, tena mbali na rafiki yangu, ni mke wa mtu. Wewe si juzi juzi tu tumekaa hapa. Hapa mwenyewe unaniambia unataka kurelax sasa hivi na mambo mengi. Unataka kurudi tena kule. Town hapa watu na mali zao. Mke wa mtu yule Alex.
Mamangu. Sijui niseme nini ili unielewe. Kiukweli nina mapenzi ya dhati na rafiki yako. Hivyo nikaona ni sahihi nikikufikishia. Sijakurupuka mama. Wewe mwenyewe umesema wazi kama mimi nimetoka gerezani. Kwa hiyo mimi kama binadamu mama, kuna wakati natamani kweli akili yangu ikae katika mahala pake. Nakosa hiyo furaha ambayo unaifikiria.
Mahala pake unajiingiza kwenye mapenzi. Hivi hata hiyo biashara ambayo tumeanza utafanya kweli kwa mwendo huu? Yaani na mashaka, najuta.
Mama, mimi ni binadamu nimekwambia mama. Mimi hata ukizungumzia wanyama mama, na wao wana hisia, wana wapenzi wao mama.
Hisia hizo usipoweza kujicontrol zitakupeleka vibaya. Mwisho wa siku hata biashara sidhani kama utaweza kufanya. Yaani mambo yote yataishia hapa. Na babako akisikia hizi habari, Cleopatra umeniletea shida mimi. Mtoto ndo huyu.
Kwa nini unaamini kwamba wewe unaweza kushare kitanda kimoja na Dr. Lucas? Kwa nini unaamini kwamba wewe ndio mwanamke pekee unaweza kuishi na Dr. Lucas na kuiharibu ndoa yake? Katika maisha yako jua hicho kitu hakiwezekani.
Umemaliza? Umemaliza? Sasa sikiliza, kwenye maisha yangu hicho kitu kinawezekana. Umeniharibia maisha.
Umenipatia ahadi zako za uongo na za kitapeli. Umeshanielewa? Nisikilize. Unafuata nilichokisema au hautaki?
Mwanamke mzuri ni yule ambaye haongei kama chiriku. Mwanamke mzuri anapendeza sana akizungumza, alafu mtu mwingine akawa anasikiliza. Wewe huna hilo.
Na mwanaume bora ni yule ambaye ana keep promises zake, sio tapeli na mlaghai kama wewe.
Jaribu kujiuliza katika maisha yako, hapo wewe na mimi, nani mwanaume nani mwanamke?
Sawa?
Jifunze.
Inawezekana wewe ni mwanaume lakini huna sifa za kuitwa mwanaume, kwa sababu kuna mwanaume na mwanaume ambaye anastahili kuwa mwanaume. Wewe ni mwanaume tu lakini huna sifa za kiume.
Ningekuwa sina sifa za kiume, nadhani nisingeweza kulala na wewe kitanda kimoja na tukashare mapenzi. Ulinipenda ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya. Tumia akili.
Yaani
Tumia akili katika maisha yako, na unapozungumza na mimi usizungumze na mimi kama unazungumza na mtoto mdogo.
nisikilize. Nilishare na wewe kitanda kwa mdomo wako kwa sababu nilikupenda. Sawa? Lakini wewe ulishare na mimi kitanda kwa sababu ulikuwa unataka kunilaghai na tamaa zako za kimwili. Umenielewa? Sasa ni hivi. Langu hili, tunaenda chumbani au hatuendi?
Shida kuwa na watoto wakubwa ambao wanalingana hata na wewe. Unajua umenizoea vibaya, ndio maana unaweza ukaniambia kitu chochote.
Mama, kama nitakuwa nimekukosea naomba nisamehe. Lakini kwa kifupi, nampenda sana Cleopatra.
We Alex, Alex rudi hapa. Alafu nataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa ndio nakwambia, hata hayo mapenzi inabidi uyazimishe. Kwa maana naona unataka kuwasha moto ambao baadaye hutoweza kuuzima. Na hizi habari zikimfikia babako, sidhani hata kama ndani unaweza kaendelea kukaa. Sitaki kusikia hizo habari kuanzia sasa hivi. Sijui Cleopatra, sijui nini. Sitaki. Alex, concentrate kwenye mambo mengine. Yule ni shoga yangu, mke wa mtu. Sawa?
Mama, subiri nikwambie kitu kimoja. Unataka nifanye nini? Na unajua wazi kabisa kama penzi ni sawasawa na kikohozi, huwezi kukificha. Kila mtu anaweza akajua. Mama, nifanye nini? Hisia zangu ziko moyoni, nisizungumze?
Alex, usinijibize. Naongea kama mama sasa hivi na wewe ni mtoto tu mundani, sawa? Lazima ujue mipaka yako. Huwezi ukanijibu kama mtoto mdogo, sawa? Nimekwambia sitaki kusikia hizo habari.
Mama, nampenda Cleopatra.
Utakiona cha moto ukiendelea na mapenzi yako ya kijinga, pumbavu. Sijui umetoka, umeshachoka kukaa hapa. Pumbavu. Jela hapaja kufunza mtoto wewe. Cleopatra.
Hatuendi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu siendi.
Ha. Lucas, cheza na vyote, usicheze na akili yangu. Tunaenda chumbani, hatuendi, narudia mara ya pili.
Akili yako ni kitu kidogo na nimeikamata namna hii. Kila siku nakwambia hicho kitu. Nina uwezo wa kufanya jambo lolote baya ambao utakuja kujuta kwenye maisha yako. Usitegemee kwamba kwa hichi ambacho unakijua kitakuwa ndo njia pekee ya kufanya kunidhibiti mimi. Huwezi. Uliza wenzako wote wanamjua Dr. Lucas ni nani. Naweza nikaenda chumbani na wewe kwa sababu nataka kufanya mapenzi. Sio kwenda chumbani na wewe kwa sababu unanilazimisha kwenda chumbani.
Basi, mimi ninachotaka ni kwenda chumbani na wewe. Uwe unataka kufanya mapenzi, niwe nakulazimisha, mimi sijali.
Siendi.
Nachotaka ni kuwa na wewe. Basi.
Mimi siendi. Mimi siendi.
Lucas, usijitie ugumu, sawa? Wakati mawe nimeshika mimi, sawa? Naomba twende.
Ni kwa sababu ya hicho unachokijua, sio?
Yaani unajua sita kutumia nguvu zangu nyingi sana, maana naona najichosha.
Ongea kama mwanamke, acha kupayuka. Sawa?
Lucas, twende.
Kwa ajili ya nini?
Ujui? Sio matangazo kwamba lazima kila mtu ayasikie. Nimesema kwamba naomba twende chumbani. Nadhani ushaelewa.
Nahitaji tutoke nje ya eneo hili. Hapa hapafai.
Sikiliza.
Sawa? No, sikilize. Hapa hapafai. Tutoke nje ya eneo hili. Kama utakuwa umeshindwa kutoka nje ya eneo hili, mimi pia nitakuwa nimeshindwa.
Naongea na wewe kwamba twende chumbani kwa sababu najua hali ya usalama, huyo kibwagizo wako hayupo. Sawa? Kwa hiyo naomba twende. Nadhani nikitangulia utanifuata. Sawa?
Maisha huko mtaani toka nimefukuzwa mimi, mara niende nikalale huku, mara nikalale huku. Jamani, huko yani hakutabiriki kabisa. Jana nimetoka kwa Cholo naye amenifukuza. Yaani huwezi amini mimi naoga kweli mtaloni. Yaani yale maji ambayo wanauza kule wale mabafuni yale wanaoga madeva taxi sijui manini, mimi ndio kweli kuoga mle jamani.
Na unaweza ukaoga.
Shoga, naombeni tu mnisamee, mimi maisha huko yamenishinda mwenzenu, na kwangu kule nimefukuzwa muda. Hapa nilikuwa na dona dona tu mtaani, yani nimekuwa kama mitaloni.
Maskini.
Unatia huruma.
Da.
Yaani unatia sana huruma.
Jamani.
Sasa shoga yangu cha kukusaidia tu. Maana mimi hapa niwe muwazi. Mimi sio mnafiki, mbona unanijuaga, unasi uwezagi. Iko hivi. Hapa kwetu wenzako na sisi ndo tushajaa. Tumejaa afu sisi ndo tukaishi na wanaa ndani.
Jamani, sio tabia nzuri. Kumbukeni mimi wenzenu nilikuwa nawachangieni kodi nini.
Kwa lipi? Kwa kipi kwanza nikuulize wewe? Eh? Ulipokuwa kule kwa papai lako, ulijiona umefika, ukatuona sisi hapa kama vile mifuko ya nyuma, si ndio? Una hata kutupitia ulishindwa. Unafiki wewe, ukaenda ukatuzulia maneno kibao, ulifikiria shida zinazilisha kipindi kile?
Grace, mimi ni binadamu. Na kuona nakosea jamani. Kwani hujaikosea?
Kwa hiyo sisi mawe.
Yaani mimi ungesema tu ukweli kama shoga, bwana mimi niligafilika, nikaongea hivi na hivi na hivi. Mimi wala nisingekuwa na shida. Na wewe mwenyewe unajua kabisa ni kwenye crew yetu sisi hatupendagi unaa, hatupendagi uongo shoga, wala umbea upashukuna tuuhitaji. Na sio kama ulikuwa ulijui hilo swala. Ila kwa sababu kaamua kutufitinia mja, mimi naomba tuchanganya ngariba zako hizo, kama unaweza kuongea huko, yani shoga yangu hata vingine unaweza kuvitoa vya humu ndani.
Vikombe tu kwenye kabati huwa vinagongana. Itakuwa mimi ni binadamu.
Mpaka vigonganishe vile.
Wewe sikiliza.
Sasha, na wewe ni wewe unaniambia hivi kweli Sasha?
Tena nilivyo na roho kubwa, mimi na roho kubwa.
Wewe tena afu unajidai, yani unajidai kama vile mtiifu na machozi unataka kututolea, usituchulie tukakosa madanga si wenzio, sawa?
Kabisa.
Cha kufanya hapa hivyo ilivyokuja kwanza, sawa? Tusikuhurumie sana, cha kukuhurumia na cha kukusaidia, sawa? Ili wengine wasije wakakucharura kwa maneno mengine. Haya yanatosha, geuza tu uondoke kama ulivyokuja.
Grace.
Yaani hata siamini, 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 siamini. Yaani Sofia ni mwanamke aina hii. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi. Mwanamke niliyempenda nikamheshimu, kumbe ni mwanamke wa ajabu ajabu. Hata zile pesa zangu kule alizipeleka kwenda kuzitumia ovyo huko. Nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi? Sophie, Sophie, Faru Sophie wangu. Nafsi inaniuma, inaniuma, naumia. Ama kweli wanawake wa ajabu sana. Anajifanya mwema, kumbe ni mtu wa ovyo. Sitarudia makosa kama haya. Sitarudia makosa kama haya kumwamini mwanamke kirahisi rahisi hivi. Sitarudia. Nimpe nini mimi? Nimempa kila kitu. Nimemwonyesha mapenzi ya dhati. Anakuja kufanya. Sophie, Sophie.
Sandra, nataka nitoke niende siendi mbali.
Yes, baby. Saizi
Nataka nikamsikize jamaa mmoja hapa mara moja, kama dakika 2.
uchelewi lakini.
Kama kawaida yangu, hata ukipiga simu tu dakika hiyo mimi nishafika, niko ndani.
Ni promise baby.
I promise you, siwezi kuchelewa. Yaani muda wangu ni mfupi sana. Sasa kitu ambacho sijajua ni kwamba yule jamaa aliniambia angepiga simu kwa ajili ya yale mambo, lakini mpaka sasa hivi naona imekuwa kimya.
Labda atakuwa yuko busy.
Kweli.
Yeah, usimweke mashaka.
Afu leo hujaniagi leo hujanikumbatia.
Mimi naanzaje kukukosea?
Ah.
Wapenda nao.
Yeah.
Mmependeza mlivyokumbatiana.
Asante.
Jamani, mbona mna roho mbaya? Mimi nimekaa zangu kule nje mwenyewe hata kuna baskeli njoo tuzungumze.
Mbona sisi hatujakwambia wewe utuite kutoka ndani tuende nje tukazungumze?
Ndio mjue nyewe mna roho mbaya, nimesema mwanzoni mna roho mbaya.
Keri, kwa nini unapenda kuingilia sana mapenzi ya watu? Kwa nini unapenda, yani upendi hata siku moja kuwaona watu wamekaa wana furaha, labda wanapanga mambo yao? Hujui tunazungumza nini maskini, hujui tunapanga mipango gani ambayo inakufanya wewe upate chakula, uweze kukaa hapa ndani bila kununua umeme, uweze kukaa bila kulipia maji.
Alafu baby, nikwambie kitu.
Una
Tuko tunazungumza mambo ya kifamilia.
Mimi mwenyewe humu ndani ni familia. Kwa hiyo mnachokiongea, mnachokizungumza, mimi pia ni mwanafamilia, napaswa kujua.
Mke wangu, kuna wakati unaweza ukacheka sana, kuna wakati unaweza ukalia sana.
Yes baby. Kwa nini?
Yaani Keri ni zaidi ya mtu ambaye haelewi, kwa sababu nimezungumza naye mara nyingi sana. Yaani hutaki kuelewa. Tatizo lako ni nini?
Tatizo langu ni kwamba mimi ni mwanafamilia humu ndani. Kwa hiyo mnachokizungumza, mnachokiongea, lazima nijue mmeongea nini, mmezungumza nini, ndio maana ya familia.
Familia ipi unazungumzia wewe?
Wewe naongea na huyu baba mwenye nyumba.
Baba mwenyewe mimi ni mume wangu.
Sasa wewe.
Baby.
Hivi Keri, unanitafuta nini?
Mimi ni familia. Mimi ni familia.
Wewe ni familia eh?
Yes.
Familia ya Dr.
Mume wangu.
Lucas.
Ndio. Si ndio maana niko humu ndani?
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Tusipigizane sana kelele, tutaonekana sisi wenyewe ni weho. Hem, tuende tukapumzike basi.
Mwenzangu sasa habari ndio hiyo. Mimi Brayo hataki kunielewa, hataki hata kuniona, hataki hata kunisikia. Licha huyo Brayo wake kumpata, mimi ndo sina thamani tena sasa hivi. Yaani ye Mungu wangu hata sijui nafanyaje. Hivi unajua ndo maisha yashanipiga tena mimi.
Ila pole, nayo ng'ombe wako ana akili.
Ah.
Hajui mwanamke mweupe sio dili, samani shoga yangu sio wewe.
Naangalia na lipisi lake.
Sasa wewe una rangi gani hapo? Wewe ukaniambia mimi samani, sio sema samani sio sisi.
Sasa nyinyi mnaongelea rangi sasa hivi, mimi naambia habari za tushavurugwa tena hapa ndo ng'ombe hayupo, sijui naenda kumkamua nani maziwa mimi sasa hizi.
Sikiliza.
Ndio yani shafeli.
Sikiliza, unapagawa hiyo vipi? Kupagawa hiyo wewe unapagawa kwa namba ngapi labda mpaka unapagawa? Hapa sikiliza. Brayo yule si ndio yule mkongo yule?
Ndio yule yule mkongo mja.
Anajifanya kuelewi. Kwani hamna vyuo na sisi tukajifunze hizo lugha labda tukamletea hicho kikongo chake ndo atatuelewa. Hivi hatujui vizuri yule. Tukienda pale hatuendi sijui nini nini nini. Tunaambia bwana Brayo ndo vile.
Ndio vile.
Iko nafuta makuta.
Makuta.
Tunaambia iko anasemaje?
Blashe bla nini na wewe nyengeia.
Watoto mazuri mafuta makuta. Yaani yule atatuelewa tu.
Manini?
Kwa ajili gani tufanye hivyo bwana inahusu?
Alafu sasa sikiza niwaambie, kwa sababu hapa sasa hivi tushavuruga. Ndio hivyo mimi huko sielewi. Wewe tena ndio ujitahidi shoga yangu kudanga. We nawe mja, isije leo kesho shoga yangu, maana nazidi nakuona tu upo upo hapa na muda unazidi kusogea, uko karibu tena tena maharage mawili matatu tusiyapate.
Shoga yangu. Nenda shoga yangu cha mtume ndio vile atupeleka chooni ule.
Asije akasema hatukufukuzi shoga yangu, hatukufukuzi.
Mimi naenda lakini bosi wangu hawezi kunifukuza.
Asikufukuzi.
Yaani nitamchekia siku hiyo, nitajiliza. Nyie hamjui kama namuigiziaga yule.
Na unavyojua kujichekesha, anajua kujichekesha huyu.
Hey, yani ninajichekesha kwa bosi wangu, bosi wangu mwenyewe anacheka, anafurahi.
Sawa, japo anakuelewa tena ndio sio kila siku.
Ila nyie mimi ngoja niwashauri tufanye biashara.
Nani?
Sisi tufanye biashara kwa sababu huko kudanga kudanga sometime, yani mnaweza hata mkakosa kabisa siku hiyo. Ila biashara mnaingiza 200 300,
Ngoja kwanza nipe hapa.
Wewe unamuelewa huyu?
mnaweza.
Unamuelewa huyu?
Shoga yangu nitafanya biashara gani? Shule mie ndio hivyo tena, kama mnavyojua sijamaliza mdogo wenu. Nilichokidaka hapa tu mwalimu alisema ukitaka kuongea Kiingereza unaongeza ing. Kama shoga unasema shogangi.
I'm coming.
Following. Hata tunafanya biashara gani?
Ah, mimi.
Mume wangu, tusipigizane sana
Tangulia nakuja.
Baby, no.
kelele.
Twende wote, siwezi.
Tangulia nakuja, nahitaji kuzungumza na Keri. Tangulia nakuja.
Twende. No baby.
Dr. Lucas. Siku hizi una pampers, maana humu ndani baby.
Unajitoa akili wewe?
Baby. Ah, mimi nilikuwa nazungumza yangu.
Unajifanya chizi eh? Keri, nitakacho kufanya kwenye maisha yako hutokuja kusahau.
Si umemwambia mwende ndani?
Unachodai?
Nitakacho kufanya, I swear, nitakacho kufanya.
Oh, come on, baby. Baby. Usipigizane kelele na mataila, please mume wangu. Hadhi yako haiendani na hivi vitu.
Hata mimi namwambia usiongee na mataila.
Keri, hebu tangulia ndani, nisikilize, tangulia ndani.
Tangulia.
Unachokitafuta wewe utakipata.
Nakwambia ukweli, usicheke na mimi. Kuna wakati nacheka na kuna wakati nabadilika.
Sikiliza.
Unachokitafuta utakipata.
Yaani ukiwa unamkumbatia mbele yangu na kuona, tegemea makubwa.
Hayo makubwa unayaleta wewe kama nani? Who are you by the way? Unaleta mambo makubwa kama nani? Wa wapi?
Sandra! Doctor! Nenda ndani. Tumuite aje. Ukimkumbatia nikiona kwa macho yangu. Hivyo yani. Kapumzika.
Wewe ni panya kwenye mtego mdogo sana wa unga. Nakwambia ukweli, Gary, nitakachokufanya, narudia tena, nitakachokufanya. Ongea vizuri na Brenda, atakwambia mimi ni nani. Piga mabusu tu kama nyau hapo.
Enjoy yourself baby, eh?
Self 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 na kabati self.
Utaelewa? Lazima muelewe. Yaani hiyo trailer ya pili, bado ya tatu.
Hey, jamani, Auntie Lisa.
Hey, mambo.
Poa, shikamo.
Marahaba, mzima.
Mzima ufika mpaka huku?
Unamjua mwanangu?
Angalia. Kuna message, angalia, soma hizi zote hapa. Hakuna hata moja niliyofungua. Wala hakuna hata moja ambayo nimewahi kumjibu.
Shemeji, sijavaa kuna mtu huko ndani nikawa.
Hamna mtu, niko peke yangu.
Brenda, nyumba nzima unaishi peke yako? Watoto?
Sina mtoto, sina mume. Wala
Siri za familia.